Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na mkusanyiko wa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Unajua hakuna kitu ambacho tunaweza tukasema ni cha raha sana, lakini kikibadilika kidogo tu huwa ni majonzi mazito na masikitiko makubwa sana kama umaarufu. Wengi tumezoea kuita ustaa. Ustaa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana kwa namna moja ama nyingine FQ Farid Kubanda alisema ustaa ni mzigo wa mwiba. Ukiibeba lazima uumie. Kwa lazima ukubali kuumia unapokuwa mtu maarufu. Moja kati ya taarifa za kusikitisha kidogo ni kutoka Konde Music Worldwide zinazomhusu Harmonize. Ustaa umekuwa changamoto kidogo, umepelekea hali yake kuwa mbaya na hakuna mtu ambaye anapenda kuwa katika hii hali, lakini inafikia hatua ama inafikia mahala inabidi tu kuwa hivyo. Sasa mara baada ya hali hiyo, unajua mambo yameibuka sana mara baada ya kuachia wimbo wake wa Bakhresa, wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine amezungumza mambo mengi sana humu ndani. Wengi wamemkashifu, lakini baadhi wameelewa lengo kubwa la Harmonize. Wengi wamemkashifu kwamba kafanya tangazo la bure, kamsifia Bakhresa anatafuta ubalozi katika moja kati ya makampuni yake, lakini Bakhresa hana muda huo na vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza. Hii ikapelekea Harmonize kuwa katika hali ambayo kwa namna moja ama nyingine si nzuri sana. Sasa taarifa rasmi kutoka Konde Music Worldwide imetufikia hivi punde. Jambo la msingi usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Sasa taarifa rasmi kuhusu hali ya Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. Kwanza kabisa imetujulisha kwamba amesha land Dodoma, alifika salama kabisa usiku tayari kwa ajili ya show, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe Harmonize aliandika maneno machache ambayo yalikuwa na ujumbe mzito sana. Kwa namna moja ama nyingine anaweza kama amegusa moyo wa kila mmoja. Naomba ninukuu kwanza maneno aliyozungumza Harmonize kabla sijakuletea tamko rasmi la Konde Music Worldwide. Harmonize aliandika kwa kusema hivi: "My music is more about life and people," akimaanisha kwamba muziki wangu ni kwa ajili, ni zaidi ni kwa ajili ya watu na maisha. Binafsi nafarijika zaidi kuona watu wanabadilisha mwenendo wao, lakini pia wanabadili nyenendo zao za kimaisha kupitia wimbo huu, akimaanisha wimbo wake wa Bakhresa, maana alishare huo wimbo na akaandika caption ndefu kidogo. Nitafarijika sana kumuona kijana mwenzangu yeyote mtaani mwenye kipato kidogo akiutumia huu wimbo kama wake up call, yani kama simu ya kumwamsha na kumtazama Bakhresa kama mfano wa wazi kabisa. Lakini pia na kijana huyo mwenzangu wa kipato cha chini anamaanisha sasa kwamba aamshwe na kuanza kuzikimbilia ndoto kubwa zaidi. Sasa nitafarijika sana kuona hakuna kudharauliana, tunaishi kwa heshima na usawa bila kujali hapa Instagram una followers wangapi. Maisha ya Bakhresa ni mfano bora wa kuigwa, ingawa sio lazima kila tajiri aishi kama anavyoishi Bakhresa. Nimalize kwa kusema mzee Bakhresa kusikia wimbo huu haitokuwa ni jambo la ajabu kwake, kwa sababu niliyoyasema yote anayafanya. Mafanikio niliyoyataja yote anayo, na bila shaka haya ni machache tu. Kama angetaka kuimbwa basi angemlipa hata Drake, maana uwezo huo bila shaka anao. Binafsi sina haja kabisa ya mzee Bakhresa kuusikia wimbo huu, maana ningetaka basi ningefanya utaratibu wa kuitafuta familia yake, ndugu jamaa na marafiki zake, ili wimbo umfikie asikilize, kama lengo lilikuwa ni kumsifia. Kiufupi, sina urafiki au ukaribu wowote na ndugu wa mzee Bakhresa. Lengo langu kubwa, huu wimbo umfikie wewe maskini mwenzangu.
uliyenyanyasika na maskini wenzako ambao wanakuzidi kipato kidogo tu, upate nguvu na uamke tena. Wimbo huu kufikia wewe mwenye ndoto ndogo, uachane nayo na itafute kubwa zaidi. Mwisho, we thank God for the life of Big Boss Bakhresa, akimaanisha kwamba mwisho tunamshukuru Mungu kwa maisha ya bosi mkubwa Bakhresa. Anasema pia wale mnaosema nimefanya tangazo la bure, ni wakati nawakumbusha matajiri wengine wafanye mema ya kumpendeza Mungu na binadamu pia, ili wapate matangazo ya bure kama haya. Period, no one like Bakhresa, link on my bio. Alimaliza na maneno hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni tafsiri halisi na kupeleka ujumbe kwa wale waliokuwa wakimsema kwamba kwa namna moja ama nyingine amefanya tangazo la bure, kwa sababu yeye pia yeye mwenyewe ni brand, ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kulipwa kabla hajazungumza jambo lolote. Lakini baada ya hapo pia aliweka ujumbe mwingine leo mapema kabisa, anasema mama wa watu hata sijui anaendesha gari gani, sijui kajenga wapi, sijawahi kumuona popote zaidi ya kazini kwake akitumikia wananchi, na mara nyingi anakuwa akitumikia wananchi wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania One, Samia Suluhu Hassan, inatosha kuwa mfano wa kuacha ngebe na dharau, chuki na majungu. Isitoshe, utajifunza upendo na kuthamini kila mmoja kwa nafasi yake bila kubagua dini na kabila. Akaweka hashtag Bakhresa. Bado anaendeleza kutoa majibu ya kila alichokizungumza awali, kwa sababu hiki ni kipande ambacho alitoa shavu na shout out kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye naye katika huo wimbo alipitiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kitu kingine ambacho kimekuja kuwafurahisha sana wafuasi wa Konde Music Worldwide ni kwamba Bakhresa imesha hit 1 million viewers. Amesema hana muda, ikishafika tu hapo tayari Bakhresa inadondoshwa video ambayo ni official kabisa. So hayo ni maneno kutoka kwa Harmonize ambaye kwa namna moja ama nyingine ukifuatilia kiundani zaidi ni kama amekuja kuclear na kujibu zile kelele zote zilizokuwa zikiendelea juu ya wimbo huo ambao ulikuwa umetoka mapema kabisa tarehe 11. Of course kumekuwa na tafsiri ya kila mmoja akizungumzia namna ambavyo aliuelewa wimbo huo, japo alienda tofauti pia na matarajio ya watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wengine waliweka wazi kabisa kwamba at the moment ametangaza kuja na project Bakhresa, most of them they thought that atajisifia katika huo wimbo, but the difference is amekuja kutoa mfano kwa Bakhresa kwamba he can be one among the icon and anaweza kawa moja kati ya watu ambao watajifunza watu wengine kupitia yeye. So this was love at all, kama alivyo explain yeye mwenyewe hapo chini kwamba there is no business communication over there, lakini pia hakuna intention yoyote ya kuwa brand ambassador wa baadhi ya bidhaa ambazo zinazalishwa na Bakhresa Group Limited, Company Limited. So kitu alichokifanya yeye amesisitiza kwamba he did it for the love, na moja ya vitu ambavyo kavitilia msumari zaidi ni kile kitu ambacho kimezungumzwa kwa baadhi ya maskini ama watu ambao wana vipato vya chini kunyanyasika na ndugu zao na wenzao, marafiki zao ama watu wa karibu ambao kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa amewazidi vipato. So kama alivyoandika yeye mwenyewe kwamba huu wimbo unatumika kama wake up call kwa maskini wote ambao they were dreaming katika maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya chini zaidi, waamke na kuhamasika zaidi. Ikumbukwe hivi karibuni pia mwanzoni mwa mwaka Harmonize aliachia wimbo ambao anasema mwaka huu ni wangu, ambao pia uligusa maisha ya watu wengi sana, lakini pia ulikuwa ni community based content, yani